Ni siku nyingine tamu, siku nyingine ya Alhamis. Kawaida huwa tuna mjadala, na leo mjadala wetu unakwenda kuzama kwenye fani ya uchukuzi wa abiria, hususan matatu. Uchukuzi wa umma wenyewe wanasema, ama kwa lugha ya Kizungu wanasema transport.
Yes.
Public transport.
Public transport sector.
Yes, tuko na kofia mbalimbali ambazo wako ndani ya studio. Kuna mmoja hajafika, lakini hawa wawili waliofika sisi tunaruka nao. Mmoja tulikuwa tumeagana kwamba ni saa 3, lakini alhamdulillah, Mungu ni mwema. Ameweza kufika wakati ambao kwamba hatukuwa tumeahidiana, lakini inapendeza zaidi. Niko na Joshua Wekesa ama Josh the Curator, na pia vile vile niko naye Shamsa Abdi, mtoto maridhawa, sauti ya ninga, sauti ya sawa.
Sawa. Sawa kabisa.
Wewe ukiitwa majina mazuri mazuri watabasamu.
Lazima, lazima furaha wagusa mahali.
Okay, sawa sawa. So kama vile ambavyo kwamba tumekupa utangulizi, tutazungumzia mengi kuhusiana na sekta hiyo ya uchukuzi, tabia zile ambazo kwamba zipo, lakini pia hili limechochewa na kupanda kwa bei ya mafuta.
Ya mafuta.
Nauli zimeongezwa, kama zimeongezwa, zimeongezwa kwa shilingi ngapi? Kama hazijaongezwa, wanapanga kuongeza lini? Manake mwisho wa kwisha najua kuna sehemu fulani kita turamba. Sasa leo jukumu la kuwakaribisha wageni, Josh, ni lako.
Leo, today we are talking about something very important, matatu industry in Mombasa. Just like any other part of Kenya, matatu inasaidia katika uchukuzi wa watu wengi sana, wenye wanaingia island, wenye wanatoka island wakielekea side za Likoni, side za Mshomoroni kule, side za Nyali, lakini pia side za west side kule Changamwe, na pia wale wenye wanatoka Mombasa kwenda kwenye Yes.
Kaunti nyingine. Yes.
So today in studio tuko naye kwanza Shakir Omar Bahmed, who is the Xperia Sacco chairman. Xperia ni sacco ya
Ni chama cha mikopo na akiba, chama tatu.
Chama tatu. Na pia tuko naye Salim Barak ambaye ni the second deputy president of the Matatu Owners Association.
Yes.
Nao tuko nao studioni, nao nataka niwape fursa yao kujitambulisha kwa ule anayewasikia kwa mara ya kwanza. Na tutaanza na Shakir. Karibu sana Shakir.
Nimeshukuru kupewa nafasi hii. Mimi ni kwa majina kamili naitwa Shakir Omar Mohamed, chairman wa Xperia Sacco.
Yes.
Hivyo tu. Imetosha. Yaani wewe ni chairman wa Xperia Sacco,
Sacco.
Yes.
basi hauna shughuli nyingine.
Kwa nini bwana?
Sasa.
Tetezi ya haki ya wanyonge pia.
Mtetezi wa haki ya wanyonge, ndio maana basi uko hapa.
Wanyonge.
Kumaanisha anatetea madereva wake, makondakta na kila kitu na jamii kwa ujumla.
Kabisa kabisa.
Karibu.
Kwa majina Salim Barak, Second Deputy President Matatu Owners Association.
Yes.
Na kwa vile kujitanguliza, ningependa kuchukua fursa hii kuwajulisha hata nyinyi watu wa media itafika hiyo wakati today on April 22nd.
kwamba Yes.
Today we are 23rd, eh?
Yes.
23rd, yes.
Yesterday we were 23rd years old. We are 2 years older than ODM.
Okay.
Kwa hivyo inshallah biidhnillahi taala tutakuwa na silver jubilee 25 year celebration in Nairobi.
Oh.
Ya countrywide.
Haifanyiki hapa Mombasa?
Kwa sababu nitasema kiufupi tu, sababu Matatu Owners Association iliundwa April 2003.
Yes. Okay.
The first county during that period it was known as a district before the new constitution on 2010.
Okay. Okay. Yeah.
The first district ilikuja Mombasa.
Mm-hmm.
That was July, na mkutano tulifanya Sapphire Hotel hapa Mombasa.
Okay.
Katika watu wote wale ambao waliounda Matatu Owners Association, I am the founder member.
Okay.
Nimebaki peke yangu, lakini wengine walienda njia za haki na wengine kwa njia moja ama nyingine.
Okay.
Lakini waliounda nimebaki hapa pwani ni mimi peke yangu. Kwa hivyo
Okay.
I mean 2008, we'll be celebrating our silver jubilee, our 25 years since our inception.
Yes.
Since it was founded. It was founded in Nairobi, but that first county
was Mombasa.
they came to Mombasa.
Okay.
Okay.
Yeah.
All right. Karibuni sana. Josh, sasa wewe anza.
Nimependa vile umeongelea kuhusu Matatu Owners Association kuanzwa 2003, na nitakuwa naibu sana nikisema sitasema.
Funguka tu.
Lakini ningependa kujua nyinyi individually, katika hii biashara ya matatu mlianzia wapi, imekuwa muda gani? Mnaweza ambia ule msee mwenye anasikiza kwa mara ya kwanza, muambie kuhusu your journey in the matatu business before we get into our discussion.
Matatu sisi tumeanzia 2009. Tulifungua chama chetu, tukaanza kazi ya matatu vizuri, na twashukuru mpaka sasa hivi tuko kwa industry vizuri na namba zimegrow. Hata siku hizi ukiangalia madereva wetu wengi wana nidhamu. Ukiangalia pia upande wa vibali wako sawa. Sidhani kama kuna claim kama tokezea mtu amerepiwa au ameibiwa. Hiyo kitu tumecontrol.
Yes.
Hata wale pocket wale waizi wa pickpocket tumewa control sana.
Pickpockets, yeah.
Tuliwafuatilia paka huko ndani ndani huko Mishomoroni. Tulishikana na askari tukapunguza uhalifu kiasi kikubwa.
Yeah.
Na cooperation sisi na mapolisi tunashukuru wanatusaidia kufuata wahalifu. Na upande wa uhalifu kwa upande wangu mimi vile naona umeshuka sana.
Yeah.
Kwa hii mambo pickpocket nini. Sasa sijui kama kuna challenge nyingine tena hata kuniuliza ndugu yangu.
Sawa sawa. Kabla tuende kwenye challenge nyingine tupate tone la sport, alafu tukirudi sasa ndo tunaanza rasmi kuyavaa mazima.
Tone la Spoti na swahilipotfm.
Uhali gani msikilizaji wa swahilipotfm, karibu kwenye Tone la Spoti. Jina langu ni Brian Tumaini. Tuanze na kule nchini Tanzania, tuangazie kombe la Muungano Cup kwenye robo finali ambapo jana Azam FC waliweza kumbamiza KVZ mabao 2-0. Leo kumeratibiwa kupigwa mechi mbili majira saa 10:15 jioni itakuwa ni zama Mlandege FC ukipiga dhidi ya Singida Black Stars, naye Simba Sports Club atashuka dimbani majira saa 2:15 usiku ukipiga dhidi ya Mafunzo Sports Club. Klabu ya Yanga tayari wameshafuzu kwenye hatua semifinali. Hii ni baada ya kumbamiza Mwembe Makumbi mabao 4-0. Na tuzamie kule Europa na tuangazie matokeo ya usiku wa jana, na tuanzie katika ligi ya kule Uingereza, na ni kwamba Bournemouth iliweza kuachana sare ya mabao 2-2 dhidi ya Leeds United, na Burnley wakiwa nyumbani waliweza kubamizwa bao 1-0 na klabu ya Manchester City. Kule Hispania kwenye ligi ya La Liga ni kwamba Elche waliweza kumbamiza Atletico de Madrid mabao 3-2, na Real Sociedad aliweza kupigwa bao 1-0 na klabu ya Getafe. Barcelona iliweza kumbamiza Celta Vigo bao 1-0. Na kule Ufaransa kwenye ligi ya Ligue 1 ni kwamba PSG waliweza kumbamiza Nantes mabao 3-0. Na kule Italia kulikuwa na kombe la Coppa Italia kwenye semifinali ambapo klabu ya Atalanta waliweza kubanduliwa na klabu ya Lazio. Hii ni baada ya sare goli 1-1 na kubanduliwa kwenye matuta penalti ya mabao 2-1. Kule Ufaransa kulikuwa na kombe la Coupe de France kwenye semifinali ambapo klabu ya Strasbourg waliweza kubanduliwa na Nice baada ya kupigwa mabao 2-0. Kule Ujerumani kulikuwa na semifinali ya DFB Pokal ambapo Bayer Leverkusen waliweza kubanduliwa na Bayern Munich kwa mabao 2-0. Na tuzamia katika kambi ya Chelsea ambapo safari ya klabu hiyo chini ya kocha Liam Rosenior imefikia tamati. Hii ni baada ya miezi 4 pekee kufuatia mfululizo wa vipigo 5. Licha ya kuwa na mkataba wa miaka 6, bado alikuwa na miaka 5 na miezi 8 iliyobaki, na sasa inaripotiwa huenda akalipwa fidia takriban pauli milioni 24. Rosenior anakuwa kocha wa 10 kufutwa kazi ndani ya Premier League msimu huu, akijiunga na majina makubwa kama vile Nuno Espirito Santo, Graham Potter, Ange Postecoglou, Victor Pereira, Enzo Maresca, Ruben Amorim, Thomas Frank, Sean Dyche na Igor Tudor. Kwa sasa Callum McFlair atakuwa anachukua kama kocha wa muda hadi mwisho wa msimu. Kocha huyo wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 21 tayari aliwahi kiongoza timu hiyo baada ya kuondoka kwa Maresca mwezi Januari, na sasa atarejea tena hadi Juni. Wakati huo huo, Chelsea wameanza rasmi mchakato wa kutafuta kocha mpya atakayeanza kazi msimu ujao mwaka 2026-27. Na hilo ndilo tone la spoti. Jina langu ni Brian Tumaini.
Hili ni Tone la Spoti na swahilipotfm.
Aya, tunarudi tena hapa baada ya tone la spoti. Kuna kauli hapa ambayo nataka tuisikie kwa pamoja, halafu ndo tuanze sasa.
Now, ever wondered to what school did these matatu drivers go to? I'm just on the road, on the Kisauni Road, Mombasa, and these guys are causing this jam carelessly without due care because they feel probably they own the roads and all that. Huh? They are just getting in. Now, look at that. I'm sandwiched in between the matatus, and the dudes I feel like nobody can tell them anything on the road. This is Kisauni Road, Mombasa. They say, ukijua kuendesha gari kwa Kisauni Road, Mombasa, then you can drive anywhere in this nation, in this country.
Ukijua kuendesha gari kwenye barabara ya Kisauni, utaendesha gari popote kwenye hii nchi. Huyu ni moja kati ya watu ambao kwamba analalamika jinsi ambavyo kwamba alikuwa sandwiched na matatu, na wenyewe wanasema hiyo kauli ambayo ameisema nishaisikia mimi, na si eti kwamba nimeisikia hapa, nishaisikia Umoja. Umoja dereva wa mwaita ma 3 zile za Manganya sijui, asema ama dereva huko hawaelewi hao. Ungekuwa Mombasa makatafunua na nini. So ni yes.
Kusema kweli, kusema ukweli, madereva wa matatu kusema waelewi hapo unapinga. Ukiangalia upana wa barabara
Ndio.
ya Kisauni ni ndogo. Huwezi pishana na roli. Huwezi pia pishana na tukutuku.
Yeah.
Iko squid. Sasa lazima mtu haina dropping zone haina. Sasa lazima mtu ana park mahali anaweza kuteremsha abiria.
Okay.
Sasa tukisema sisi mtu wa matatu tutakuwa tunafinyilia. Mbona kwingine hakuna hiyo? Barabara ya Mtwapa. Ushasikia complain kama hiyo? Hakuna.
Okay, sasa tatizo ni wembamba
Wa barabara.
Kwa hivyo
Wewe chukua example, haitutoshi, ni ndogo.
Barabara yetu haiwatoshi sisi. Yeah.
Tuomba pia serikali atupanulie hiyo barabara.
Lakini sasa ile barabara ilipokuwa inatengenezwa mpaka ikiwekwa inaitwaje the drainage part ile, nyinyi mlikuwa, maanake mwaka 2008 ikikarabatiwa ilikuwa hapa hapa wakati wa kipindi cha Mheshimiwa Joho akiwa ni mbunge nafikiri.
Mbunge.
Yes.
Yeah. Kusema kweli ile barabara ingekuwa yafanywa one way ingekuwa much better kwetu sisi, tutolewe barabara nyingine hata kama ni ya ndani. Iwe one moja ya kwenda, moja ya kurudi.
Okay. Sasa hiyo itawezekana vipi?
Tungeomba serikali kama hata kununua hizi nyumba, kupanua hizi barabara. Si ziko nyumba zimepigwa X.
Okay.
Kama hizi barabara ya Bombolulu kuja town.
Hizi za kura.
Yeah.
Si vibanda lights vimevunjwa.
Ndio.
Barabara imepanuliwa. Wewe ulidhani kama barabara ya Mtwapa ingepanuka vile? Si ilikuwa ndogo sana.
Ilikuwa ndogo, lakini ile sehemu ilikuwa ni ya barabara, sehemu nyingine pale ilikuwa ni ya barabara.
Ilikuwa ndogo sana. Sasa tukisukuma sana madereva matatu na usafiri mkubwa kule ni matatu.
Ndio.
Gari ndogo ni chache. Sasa tuomba tafadhali tuvumiliane mpaka barabara ipanuliwe.
Yaani visa vya kwamba gari itasimama popote yule aliyeko nyuma.
Sio masala ya kusimama popote.
Yes.
Tunaangalia mahali pa kuteremsha, tunashuka chini. Lakini ukisema barabara ati ni very, hata ikitokea ajali inafunga barabara nzima. Matrafiki wenyewe wanapata a lot of challenge kwa sababu nini? Barabara ndogo. Sasa hivi Mungu asijalie gari mbili zigongane Tayari ushafunga barabara.
Barabara ya Kisauni.
Barabara ya Kisauni.
Okay.
Kwangu mimi barabara ya Kisauni tunavyojua ni inaitwa Maidha Road.
Inaitwa Maidha, yes.
Maidha Road.
Yes.
Barabara ya Kisauni kabla wao hawaja squeeze. Already it was narrow and too shallow. I don't know if you will agree with me. One. Two, is upon Mombasa County Inspectorate and the traffic police during peak hours, they should be there controlling not traffic jamming, everything, not only matatu, be it matatu, be it PSV, commercial, private.
traffic,
Let us be honest, tuwe na haki pande zote.
Okay.
Msemo wangu tuchukue msumeno, sheria ni msumeno, lazima ikate mbele na nyuma.
Okay.
Tukitaka hii barabara anavyozungumza huyo, ni it's high time Inspectorate Mombasa County na Traffic Police wawe pale during peak hours wa control magari. Namba 2, alivyozungumza ndugu yangu Ustadh Shakir, ni kuwa wanaweza fungua barabara ya pili ikawa moja ni entrance, nyingine ikawa ni exit.
Yes. Ambayo hiyo barabara ya pili ambayo tunaizungumza itapatikana wapi?
Mimi naweza sema ni kama vile kuondoa jamming.
Yes.
Nishazungumza kitambo, more than 10-15 years.
Okay.
I'm a veteran on this field.
In the industry, yes.
Yeah, in this field. Okay. Tuje hiyo. Utakuta leo ukiangalia barabara Mshomoroni pale, tukitaka njia nyingine za funguliwa ni barabara kutoka ya Kisauni ikapitia pale Mshomoroni, kuna njia inaweza chengezwa.
Okay.
Ama ile barabara kwa Kisauni nyuma
Hadija shule pale.
Hadija School Shule kwa nyuma pale iko barabara wanaweza kupanua, maanake hata pakiwa na jamming, tuambiane ukweli,
Hadija hii ya VOK pale ni?
VOK.
Yes.
Ikiwa na jamming hapa, ukitoka makaburini ile stage ya pili ni Leisure.
Kuna leisure. Yes.
Ikiwa kuna jamming, kiwa kuna jamming, watu wakienda Kisauni, so wanapitia hiyo shortcut, wakaenda paka huko mbele, alafu wakatokea hospitali huko nyuma ya Saidatul Fatima kwa ile ya Morongo.
Itokee hapo. Yes. Yes. Ni kweli, si hapo si mda leo sasa.
Si ndio? Hapo kuonekana vipi? Si inaweza funguliwa barabara? Serikali wakitaka kitu ina mkono mrefu, wanaweza chengeza. Mimi nasema sote hapa, whether we like it or not, tukubaliane ukweli. Sote ni Waislamu, tunasema kul haka walau kana murra.
Ndio.
Tuseme ukweli japokuwa ni uchungu. Viongozi wetu hapa hawana umoja.
Kabla tufike kwa viongozi,
Tunaja kwa hiyo barabara, naja kwa hiyo barabara kwa sababu kwa nini viongozi wa kule juu wakisema kitu barabara zao zapanuliwa within a very short period?
Okay. Lakini na nyinyi mmejenga mpaka mmefika kwenye sehemu ya barabara.
Sasa hata kama watu wamejenga karibu na sehemu ya barabara, mbona anapozungumza ndugu yangu Shakir, area ya Bombolulu ishafika pale. Kwa hiyo zilizo barabarani zinavunjwa. Kengeleni pale biashara ndogo ndogo zimetolewa. Swala ni kuwa viongozi lazima tusichimbane. Tusiwe adui wa mwenzako. Tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tujue kina kitu inaitwa legacy. Leo wewe ukiondoka uongozini, watu watakukumbuka vipi?
Okay. Sawa, somo yangu Salim Mubarak, nitakurudisha hapo tukae hapa kwa madereva, alafu tutakuja hapo kwenye viongozi tutazungumza, je, mmeshaikaa nao mkatoa kwamba huu ndio mwongozo ambao tunautaka, tukifanya hivi, maana pia ninyi magari yana ruti zake. Haifai kupita ruti hii, ukishikwa sijui hiyo tutakuja kuzungumza. Lakini hawa madereva mara nyingi tumekuwa barabarani kwa overlap kwao ni kitu cha kawaida, ni kama kula sima na mchicha.
Hiyo mambo overlapping, at least hivi sasa tukubaliane ukweli, overlapping kwa matatu impungua kwa kiwango kikubwa.
Yes.
The worst people at the moment, you'll agree with me, ni delivery, bodaboda delivery na tuktuk. Na pia si Wako barabarani.
Wewe uko barabarani? Wewe uko barabarani, maana mimi nazungumza hata asubuhi leo.
Niko barabarani, si tunapata pia masimu. Tuko barabarani. Wajua, Huu mkono, hivi vidole havikufanana na binadamu wa kufanana, na ule ukweli maumbile ya binadamu huwezi kubadilisha. Kwa hivyo vichwa vyote haviko sawa pale, lakini tukispeak general, matatu hata ukienda kwa traffic police, hata ukienda kwa NTSA head office, utasikia matatu wameimprove a big, very big. Hata upande wa ajali matatu imepungua kwa kiwango kikubwa sana, wana nidhamu, si kama vile kitambo. Wajua, tusiwe rahisi wa kukosoa. Mkosoe mtu, I believe in one thing. Be constructive criticism but not destructive. Wewe mkosoe mtu, akija kiaiva atasema, "Ah, Sani Barisa bwana alinielezea vizuri, sitamsahau maisha yangu yote."
Okay.
Lakini siku nikosoa kwa kunichimba niende chini. Hiyo wajua ndio tunaita destructive constructivism. Kwa sababu mi nasema nikija tu hata hiyo mfano nyingine, hiyo mambo ya jamming. Unaona hizi barabara wanazipanua. It's high time. Na nishazungumza kitambo sana na narudia hapa kwenye studio yenu. Na ilikubaliwa, sijui kwa nini imecheleshwa. Twatakana bridge ifunguliwe nyingine.
Yeah, okay.
Aidha ile ya zamani ama kule Mshomoroni ama Mwakirunge itoke kule Mikindani, watu wa North Coast watakuwa haina haja kuja paka hapa Makande Makupa kuja na hii Nyali Bridge, watapitia kwa kule.
ile ya huku chini
Same will apply with North Coast people wakiwa wanaenda West Coast watapita na kule. Ushanielewa? Ziko njia nyingi na tushazungumza.
Kupunguza. Lakini sasa hizo njia nyingi ambazo unazungumza zinahitaji kiasi kikubwa cha hela. Hii barabara tunayoiona hii ambayo kwamba inajengwa hii ni ufadhili wa pamoja, serikali na shirika lingine ambao kwamba ndo wanajenga barabara inayokwenda mpaka Bagamoyo.
Ndio
Hizi zetu za hapa hapa hapa, ukienda ukiwaambia hivyo watakwambia senti, ama nasema uongo, senti hazipo, bajeti ya hiyo ngojeni kwanza. So ni vitu ambavyo kwamba vitakuwa kwa muda mrefu, pengine vitafanyika, lakini vitachukua muda mrefu. Sasa suluhu ya sasa
sasa wewe unazungumza vitu viwili kwa kilugha ya kuazima ile ambayo tunakwenda kununua. You are talking about short and middle term, na hii nyingine ni long term plan.
Yes.
Yeah.
You are talking on that.
Yes.
Narudia pale pale. This is a campaign period. We are in 2006. Next year 2026, 2006.
2026.
Next year we are having our general election.
Okay.
Tukisema tunakuja na msimamo, sikufichi bwana, wenzetu kule hapa country watafanya.
Watafanya.
I don't know if you agree with me. Tukubali ukweli upande mmoja, tukishikana tuondoe tofauti za chama, sijui habari ya UDA, ODM, sijui PA, sijui nini, tuweke kando.
Vitu vitafanyika.
Siku vitu kufanyika kutakuwa na mwelekeo, hata kama zitafanyika it will be considered, itawekwa juu katika hiyo priorities za barabara ndani ya nchi, na kosi lazima ifanywe hivi na hivi.
Okay.
Tukubaliane na hiyo.
Okay. Asante sana kwa mtazamo wako. Shamsa, tafadhali kabla Gademit amefika. Okay, sawa sawa. Shamsa.
All right, so I'm going to take a different approach. I'm going to tackle on the matters of pricing kwa matatu fare. So a lot has been happening recently with the Middle East, US, Israel, the fight and whatnot. It has reached us finally. We are feeling the pinch. Recently, we had a case of being told fuel prices have increased mara by 40 shillings, and then the prices was taken down. And as a person that takes a matatu from work every day, I'm feeling the pinch. So when it comes to the increase on the amount of fare we pay, is it something that is usually discussed ama within the matatu industry? Wao wana decide tu tunaongeza 10 bob, ama it's something that kila matatu tu inajiongezea venye nataka? What are the procedures of raising the prices?
Procedure kuongeza prices kwa sababu ya mafuta, tunakaa chini kikao na board ya, kama ni board ya sacco, tuna decide tunaongeza kama ni 30 bob au ni 20 bob concerning na ile kilometers vile tunaangalia. Pia mwenye gari asiumie sana, kwa sababu barabara zenyewe sahii kidogo ziko na challenge.
Okay. So somo yangu Salim Barak yaniangalia, yataka kujibu. Haya, na wewe chombeza.
Endelea. Okay.
Chombeza, chombeza.
Ikiwa nataka kuongezea, nataka kumwambia dada yetu hapa, mafuta kipanda, Tukubaliane sote kwa pamoja, kama ni ukweli ama urongo, Salim wazungumza ukweli ama urongo, vitu vyote vyapanda.
Kweli.
Okay.
Mpaka vyakula, mpaka matairi, mpaka spare parts. Already mtu wa matatu, the last time tukipandisha sisi nauli it was July 2023. Ushanielewa? Na pia tulikuwa very pinched, tunaumia, lakini tunajikaza kisabuni. Twajua hapa, tuambiane ukweli, Kenya mishahara ni duni. Guys, ni hand to mouth. Tukubaliane ule ukweli.
Ni kweli.
Pili, kitambo watu walikuwa kila mara tatu kwa siku, mara mbili, sasa mara moja. Wengine wanakula baada ya siku mbili wanakula chakula kimoja. Sasa maisha yamekuwa magumu. Tuambizane ukweli, maisha yamekuwa
Mzee wangu unapiga nondo, ehe, kweli maisha yamekuwa magumu. Yes.
maisha yako very very tough. Sasa sisi tungepandisha nauli tokea kitambo, lakini tukipandisha nauli, hawa ndugu zetu, wazee wetu, watoto wetu watakuwa na nauli ya kulipa.
Okay.
Tuambiane ukweli, muda mrefu hatujapandisha, lakini hivi sasa ilipanda kwa 40, ikawa subsidize kwa ile, wakapunguza VAT from 16 to 8, tukubaliane, ikapungua kwa shilingi 10, 30 bob.
Sahihi. Au mafuta na shilingi 10 to 8, yes.
Chukua watu wa matatu wako 14 guys ndani ya gari. Actually mimi mwenyewe I'm on record, Mungu amrehemu waziri wa transport ambaye ameibadilisha hii sekta ya transport, marehemu John Michuki, mpaka kesho amekosea.
Michuki. Yes.
Matatu si 14 seaters, matatu ni 13 seaters. Ukifanya hiyo hesabu utakuja 13. Wataka ni elaborate.
Yeah. Nakuelewa.
Mbele kuna watu wangapi?
Wawili.
Mbele ni wawili.
Kiti cha conductor kuna watu wangapi?
Wawili.
Ni wawili
Wangapi?
Wawili.
au wanne.
Kiti cha katikati
Watatu.
Watatu.
wanku wangapi?
7.
Na kiti cha nyuma wanku wangapi?
Nyuma ni watatu.
10.
10. Na hapa katikati
Ile ya katikati
Tumebakisha ile ya katikati.
ya watatu.
nyingine wanku wangapi?
Tatu. Tatu.
Wanku wangapi? 13.
13 abiria.
Yeah, 13, yeah.
Kwa nini tuwarefer 14 seaters? It's supposed to be 13 seaters. Kwa sababu
Mbona hamkumwambia wakati akiwa hai?
sikiza, we are on record.
Ehe.
Mimi mwenyewe mikutano yake nishamwelezea kabla hajafariki.
Ama umeongeza sambaza.
Tokea hapana, on face kwenye mkutano wetu anakuja MOA.
Amesema nasambaza.
Sambaza ile mbao ya ku pale katika.
Sambaza usisahau.
Haya, sasa hiyo moja, yule conductor how he covered na ile insurance cover 14 seaters. Driver na conductor wana ile personal compensation zao za driver na conductor ni kiwango kidogo analipia. Anything iki happen, conductor ile ikitokea kama cover yao haikuwa covered na mwenye gari, zile 13 seaters haitakuwa pale. Kwa hivyo tukisema hii habari ya hiyo mafuta tutapandisha, already Taita Taveta shapandisha
Taita Taveta wamepandisha, yes.
county kwa long ile route, mfano kutoka Mombasa kwenda Voi it was 600, now 700.
Yes. Kwenda Voi. Okay.
Yes. Malindi Mombasa washapandisha. Kuna shuttle na kuna hii ya 14 seaters.
Na yes.
Wamepandisha kwa 100. Ilikuwa 500 ile nyingine 600 na hii 600 nyingine 700.
Sasa 6.
Yeah.
Town service we are considering a lot kwa sababu town service you cannot compare it with long distance. Let us
Okay.
It is busier.
be honest. Wacha kuwa busy. Let us be very honest with the issue in hand. Town service wewe ukapandisha fare juu, mtu aishi Kisauni hana chake. Tuambie ni la kweli.
Yani
Satavuka bridge.
ni sawa, lakini sasa unataka kutuambia kwamba hamta.
Tapandisha kwa kiwango kidogo, either 5 bob or 10 bob.
By tarehe 1 inshallah tutapandisha
Okay. Tarehe 1 ya mwezi wa 5
mwezi wa 5.
mtapandisha
Mtapandisha na margin ya how much?
Ndio tuko kwenye table tu discuss.
kwenye microphone.
Tuko kwenye table tu discuss, tuangalia mwananchi, simuumize mwananchi.
And maybe on that same issue with the increment, it's coming because of the increase of the prices of fuel right now.
Yeah, yes.
We're used to having matatus increasing the bei, and then the moment things stabilize, bei iko pale pale. Are we looking into for the future, since now we're facing these issues? Kweli mafuta iko juu, mumetuongezea by 10 bob.
Are we hopeful that mafuta ikirudi normal, the 10 bob itarudishwa? Let's say if we were paying 30, we go back to, if we're paying 30, mkaongeza mpaka 40, we go back to 30, ama ndo ikishafika 40 ni hivyo? Because since corona time, COVID-19, the prices went up and we're still paying the same prices up to date.
Tuendelee chairman, tuendelee. Kabla turudi kwa Vice President.
Hiyo price kuja chini, labda mafuta yaondolewe, iteremshwe chini vile kama vile kwa mwanzo. Na sisi tutashuka vile vile kama vile ilikuwa. Sasa tungezungumza na serikali, wakiteremsha ile 30 bob waliongeza, na sisi tutateremsha.
Yes.
That has not been happening.
Wewe wajua haliwezekani hilo. Kisha waliuliza hilo jambo, haliwezekani.
We have to work with you. You guys are here, mtuambie direct.
Lakini labda huwa mnakaa pamoja na serikali kuongea hizi maswala za bei za uchukuzi, because I feel like it is also an economic indicator. Fare ikipanda inamaanisha kila kitu inapanda. Na kuna regulation yoyote inatoka kwa serikali ama ni nyinyi kama watu wa matatu mnakaa na mnaamua?
Wajua tusidanganyane ndugu. Mafuta kipanda, hata nyanya, mboga zinapanda.
Ukweli.
Sasa wewe mafuta ndio yanakubebea wewe mzigo wa kuletea wewe vegetable uje ukule, si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Na sisi tunabeba nani?
Nabeba mwenye kula.
Mwenye kuuza pia.
Tunabeba mwenye kula. Sasa sisi twende chini, twende loss.
Na mwenye kuuza.
Kazi gani itafanywa? Ni mafuta kiteremshwa na sisi tutateremsha.
Oh, kweli. Yeah.
Sasa tuangalie pia sisi wanyonge, watu wa matatu ni wanyonge.
Watu wa matatu ni wanyonge.
Wanyonge.
Unyonge wao uko wapi?
Ndio nakwambia mtu wa matatu kila serikali iliyokuja.
Okay.
Michuki amekuja na governor, amekuja na belti.
Ndio.
Na huyu mwingine ndugu yetu alikuwa hapo juzi amekuja na sheria zake. Sasa hivi gari ndogo pia zinaambiwa pia zifanywe nini? Inspection.
Inspection, yeah.
Sasa wewe uangalie
Lakini ni kwa ajili ya usalama anayeendesha na anayebebwa.
pop, angalia kesi za fatal ndani ya Coast Region zimeshuka 75%.
Je. 5%.
75% kesi za fatal.
Yes.
Lakini upcountry ziko very high. Na sheria ikiimplement wale kule Nairobi inashuka mpaka huku kwetu. Inatuumiza.
Ni kwamba ikiwa imebanwa huku na huku kuko vizuri, ni kumaanisha nyinyi mtakuwa vizuri zaidi.
Esi ndo nakuelezea. Ni kama vile wewe wasemavyo wewe walia, kwa nini sisi watu wa matatu wataka kupandisha bei ya mafuta? Na mafuta yamepanda. Yule mwenye matatu atapata kipato gani? Mwenye gari. Dereva atashuka na mshahara kiasi gani apeleke watoto wake apate daily bread?
Yes.
Na dereva, nakwambia sisi wanyonge kwa sababu gani? Dereva leo yuko kwako, kesho yuko kwa yule. Anaangalia
Ni wapi anaweza pata more?
daily bread yake only.
Okay.
Tunajaribu kuwasaidia madereva kama sisi Expedia. PSV tumejitolea kama Expedia kuwalipia 300 bob. PSV ni 1100. Sisi tumejitolea kama sacco kuwalipia wao, waje only na 800 shillings.
Hawa madereva now that umerudi hapo, qualification ya yeye kuwa pale barabarani anibebe mimi kutoka Bamburi mwisho mpaka hapa mjini ni nini ambacho kwamba kinahitajika? Manake wengine bwana we mgoka jaba, wengine anasinzia kwenye steering.
Sasa hayo
Nazungumzia jana usiku, hiki ni kitu cha jana usiku, mpaka watu abiria wakapiga kelele, bana, kama gari lako hujalizoea wewe liweke pembeni, mpatie kondakta wako.
wajua kuna ile usiku sako.
Ha?
Usiku sako.
Hiyo nayo ni sako ama yaitwa tu usiku sako?
Ni usiku sako.
Usiku sako.
Usiku sako ni zile sako hazijielewi. Kama sisi Expedia tuko na maspekta yetu barabarani, wanafuatilia.
Okay. Yeah.
Hata dereva wetu akikosea, sisi tunachukua action very immediate. Na tunahakikisha kama huyu dereva mfano ni mraibu, hatumpatii gari. Na tuko na system yetu, tuna mband kabisa. Hata gari ya client akienda kwingine tunamwambia huwa tumtaki, au tunakupokonya RSL. RSL ni road transport.
Okay.
Unapokonywa.
Tunakupokonya.
So huwezi. Kwa hivyo miongoni mwa vibali ambavyo kwamba dereva anatakikana kuwa navyo ili kuhudumu barabarani, hebu tuambie.
Ni awe na kwanza awe na driving license class D1 or D2 or D3.
Moja. Okay. Okay.
Awe na PSV upande wetu sisi.
Okay, alafu
Na upande wetu sisi lazima awe pia amepigwa picha.
amepigwa picha.
Picha ile kusudi ikitokezea jambo lolote tuko na details zake kwa ofisi na next of kin wake.
Oh.
Ndio maana crime scene au uhalifu au kukosa nidhamu umepungua kiasi kikubwa sana. Tokea tuanzishe mkakati na wazee wetu tumekaa, hata nafikiri kama 2 weeks or 3 weeks tulikuwa na meeting
Darajani Hotel.
Darajani Hotel kuhusu hiyo hiyo barabara, kuhusu salama, kuhusu jamii. Unajua tukisukuma sana watu wa matatu au tukisukuma sana mapolisi, especially traffic, tuko kama kuwaonea.
Yes.
Ukiangalia population ya magari imezidi ndani ya Mombasa.
Ndio.
Yeah.
Pakistani, wewe panda gari, wewe dadangu hapa sema Nasra wasafiri. Pakistani saa 11 haishikiki. Kwa sababu gani? Inatumia bridge moja.
Yes. Kweli.
Na bridge moja ni laini mbili. Haiwezi afford kubeba hiyo umati wa magari. Sasa lazima tuangalie vile sisi tutasaidiana mpaka county wameingia ndani kufungua happy
Happy hour.
happy hour. Kwa nini wamefanya kitu kama hiyo? Ni kwamba barabara za Mombasa hazitoshi.
Hazitoshi magari zenye ziko.
Hazitoshi, magari ziko hapa. Na hatuwezi sema ati kuna mabasi propose, county imepropose mabasi yaje ya kubeba watu 100. Barabara hizi zitatembea hizo mabasi
Okay. Nataka tutoke tupate taarifa ya habari alafu turudi. Tukirudi tunajua experience yako. Second Deputy President wa MOA, wanaitwa Matatu Owners Association.
Owners Association, yes.
Sacco ziko ngapi Mombasa hapa?
36.
Oh, 36. Zinakuwa regulated vipi? Huyu amesema wao wana mainspector barabarani. Na huyo wa usiku sacco itabidi mtufafanulie ni jina la kitaa ama ni sacco.
Wajua kusema hivyo ni zile sacco zengine utapata mtu ajiandikia. Mfano ameiba jina la mtu wa sacco fulani au anjua sacco fulani imefungwa, yeye yafanya tu.
Oh. Okay. Oh, ndio usiku sacco haziko, oh, hazina vibali.
Utapata hana vibali. Sasa wale ndio tuletea sisi maafa pia upande wetu sisi.
Upande wenu. Okay. Sawa sawa, tukirudi tutaanzia hapo, lakini tuweze kupata taarifa ya habari kutoka upande wa pili wa studio, halafu tukirudi tutakuwa tunaendelea na yule mgeni mwingine naye pia atakuwa amefika. Sasa ndio tuchanganye mazima. Hii ni Swahilipot FM. Tuko na wale ambao kwamba ni wahusika wakuu kwenye maswala ya uchukuzi wa umma, hususan matatu, wenyewe tunaziita ma3. Mengi yameshazungumzwa kwenye sehemu ama awamu ya kwanza kuhusiana na vile ambavyo kwamba wale ambao kwamba wako madarakani pia na wao wanafaa wawajibike na overlapping ya madereva, lakini kusqueeze watu, barabara ni nyembamba, unasimama wapi? Hakuna. Na hapa hii town haina stand, haina stand ya matatu. Na kuna barabara fulani hapa mjini waliambiwa wasipite, wao wanapita masaa mengine. Maana wakitoka hivi Fero wanakuja wanaingia na hapa nyuma, wanatokea kule mbele mbele, wakichanganya hapa katikati, hiki kipande cha hapa mpaka Barclays roundabout pale, hiyo barabara sio yao hii.
Yeah.
Digo Road.
Ya Digo Road. Barabara ya Digo Road sio barabara yao, ni barabara ya tuktuk, aidha pikipiki au na magari mengine ya kibinafsi. So sasa hivi wageni wameongezeka, walikuwa wawili, somo yangu Salim Mubarak, lakini na mwenyekiti aitwaje?
Shakir Experience.
Shakir,
Shakir Xperia Sacco, huyo ni mwenyekiti. Sasa hivi kuna mwingine atapata fursa ya kujitambulisha, alafu atatuambia yeye ni nani, alafu tunaanzia hapo. Karibu.
Asante sana, asante sana, asante sana. Nikiwasalimia wakubwa wangu, shikamoo wadogo wangu, ni aje? Heyo heyo, safi kabisa. Mimi kwa majina government inanitambua kama Quincy Bilal, lakini umati shamwamini King God damn it. Safi kabisa. I'm a creative content creator, lifestyle interviewer, and also importantly yenye inaweka chakula kwa meza ama imeweka chakula kwa meza for the last 10 years. I'm a matatu person, matatu staff. Nilikuwa conductor hadi ni dereva kabisa.
Sahihi. Oh, we ni pilot.
Mimi ni pilot wa ndege ya chini. God damn it.
Pilot, God damn it.
Kabisa.
Okay, karibu.
Asante sana.
Vibes zako, alhamdulillah, Mungu naye hapa amekujalia. Now, tulikuwa tumezungumza na chairman, sijui wewe sako yako ngani?
Mi sako yangu naomba usomee hapa tafadhali. Sijui kama mimi natembea nazo kila mahali, bado kidogo nikioga naeka pale kwa kando ya sabuni.
Vibali umekuja navyo? Picha.
Nisomee hapa.
Okay.
Imeandikwa nini?
Hii imeandika Quincy Wilson
Hapo hivyo kwa sako.
kwa sako XP, Xperia.
Imeandikwa nini? Imeandikwa Xperia.
Huyu ndio chairman wako?
Huyu ni ndugu yangu, ni chairman wangu, ni advisor wangu.
Ndo tajiri wako. Au mengine wanataka kuyasema.
Ah!
Huyu ndio tajiri wako. Ati advisor sijui nini.
Noma sana.
Huyu ni tajiri wako. Yaani hiyo tumecut short namna hiyo.
Kabisa. Naam.
Now, tulianza hapa na sauti ya mmoja ambaye alikuwa analalamika na madereva wa matatu.
Naam. Naam. Naam.
Kabla niende kwa Salim Mubarak kule atuambie sako ziko ngapi. Yeye amesema ni 36 na zina operate vipi.
Naam. Naam. Kabisa.
Lakini tuje kwa madereva, mmetuhumiwa sana na hili lilikuwa sijaliuliza.
Naam.
Moja, kuna wanaodona, kuna ambao wako jaba, lakini Xperia Sacco amesema watu kama hao hawaruhusiwi, na hata unaweza ukapigwa bana hata ukaenda kwengine na kibarua cha kuweka chakula mezani usikipate.
Naam. Kabisa. Kweli.
Lakini hata wewe mwenyewe unajua wako wengine ambao kwamba bado wanaendelea na hilo. Ndio maana nataka kujua hizi sacco zina operate as genuine kama hii ya Xperia ama hizi nyingine kuna sheria zao ambao wao wanatumia kuziendesha.
Mi nasema hivi, mimi kama mtu wa Xperia, I have the evidence ama niko na ushahidi wa kusema kwamba watu wetu hawafanyi hivyo wakiwa kazini.
Yes.
Maanake ukiwa pale kazini, you are operating a machine yenye imebeba lives za watu.
Yeah.
It's not nzuri, sio kwa uzuri ama kwa heshima ya kutumia vile vitu ukiwa una operate that machine. Kabisa.
Na takuuliza tena yale yale maswali.
Naam.
Mbona kuna ukawaida wa kuoverlap? Ndio tushaambiwa kwamba tusibandike lalama zote watu wa matatu.
Naam.
Kila mtu ana sehemu yake ya makosa ambayo kwamba kwa wenye biashara, wale ambao kwamba ni personal na vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini pia na barabara tukaambiwa ni nyembamba, ndio sababu ya hivi vitu ambavyo kwamba vinafanyika. Okay, haya, wataka
Ukisema overlapping, hujafafanua overlapping ya barabara gani?
Kwa hivyo kuna barabara ni za kuoverlap.
Hakuna barabara ya overlapping. Maanake ninakupa mfano, barabara ya Mtwapa ni pana.
Yes. Ndio.
Sidhani kama kuna mtu ana overlapping.
Hii ya Mtwapa.
Ya Mtwapa sikiza, ni pana.
Mimi manake sinaishi VOK.
Sasa tunakuelezea barabara ni pana.
Yes.
Ile ni class gani barabara ile?
Ni class A.
C.
Hii ya Mtwapa ni class C.
C. Sasa ndo nakuelezea ndugu yangu, ni pana.
O hivyo aki-upgrade.
Ngoja
Class, kujua kuhusu class.
kuelezea. Hii barabara ukisema mtu ana overlapping, mimi napingana na wewe. 100.
Ama huko, basi sasa naomba tuanze hivi. Maana mimi si dereva. Ku overlap ni nini?
Kwa overlap ni mtu kutoka nje ya barabara.
Basi nishaona mimi.
Wewe ushaona, uko na ushahidi, waweza kunionyesha?
Si kutoka nje ya barabara upite. Sasa hivi hapa nikiwa barabarani nishawaona.
Sasa wewe una ushahidi wa kuongea. Sisi tunataka ushahidi wa utuoneshe hii ndio evidence. Maana yake mimi hiyo mimi naipinga.
Oh.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Barabara ya Kisauni huwezi overlap kwa sababu nyembamba. Barabara ya Mtwapa ukiniambia mtu ana overtake nitakubaliana na wewe.
Ku overtake.
Kuna overtaking na overlapping.
Ku overtake vipi?
Overtaking hujui ndugu yangu?
Sasa wewe eleza.
Mimi nataka wewe unifahamishe wewe vile unajua.
Maana mimi niko barabarani, tuko kwenye barabara, niko kwenye matatu. Sawa, inakuja mjini.
Inakuja mjini.
Huyu mwingine amekuja, amepita na huku kando.
Kando upande gani?
Upande wangu wa nje huku. Nje ya barabara.
Wa nje gani? Angalia bosi, waja town mkono wa left au wa right.
Inaja town.
Huku ni wapi? Ni left huku.
Upande wa pavement ama upande wa gari zinazokuja?
Upande wa nje.
Upande wa dereva ama upande wa conductor? Kepu fafanua.
Upande wa conductor.
Basi on the left, on the left.
Huyo labda anakwenda kudrop.
Amekwenda kudrop ama amepita?
No, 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 hajapita ndugu yangu. Hatuwezi pinga hiyo kitu.
Salim, ikiwa gari ziko hivi, hii ni pavement.
Yes. Ndio.
Gari gani itakuja kupita kwa huku ipite iende mbele? How? Na kama kuna vizingiti pale viko hapo juu ya pavement.
Hakuna vizingiti basi.
Viko.
Wapi?
Nataka kuanzia leo.
Ngoja nimpe mfano mdogo Bwana Salim.
Naam.
Kuanzia Makuti.
Ngoja, ngoja, ngoja nikuelezee, mpe mfano.
Kuanzia Makuti mpaka ufike lights, ile barabara ya kuingia Kisauni.
Ngoja taratibu, naja hapo kwako. Ngoja, Makuti barabara ni mbovu. Ndio yaundwa sasa. Si barabara ni mbovu yaundwa sasa. Bado tunatumia ile ya zamani.
Mm.
Oh, si inapigwa grenda.
Ukweli.
Eh? Si inapigwa grenda. Hebu tuzungumze kweli.
Mm.
Wacha tukulalia watu wa matatu.
Sasa barabara ikiwa mbaya.
Ngoja, ngoja, tujazungumza barabara mbaya. Barabara ni mbovu.
Ndio.
Hawezi shuka chini kwa mashimo, kuharibu ma suspension na ma spring kuvunja.
Kabisa.
Namba 2, wewe unazungumza kuhusu Digo Road haitumiwi na watu wa matatu. Kwa sababu gani haitumiwi na watu wa matatu Digo Road?
Sijaijua ni kwa nini.
Kwa sababu gani? Consumption ya magari ni mingi.
Mm.
Ndio wakawa
Unaingia kwa nyuma.
Una divert.
divert kwa ndani. Kwa sababu ile njia ndani haitumiki na magari mingi private na matukutuku, especially ni yao.
Mm.
Waje paka ka general wamekiwa parking yao pale.
Yes.
Sisi tungeomba government kama watatukubalia turegeshe kule chini, uangalie
Chini wapi?
ferry.
Tukuje paka Naivas.
Ferry. Oh.
Kwa ile kiwanja kule chini tuteremshwe, kisha turudi tuingie na ka general, uangalie kama kutakuwa na jami ndani ya Mombasa.
Okay. Oh, ile stand ya kule ferry kabisa chini.
Yeah.
Roundabout hapo kwa ferry.
Yeah.
Hebu
Kitambo ilikuwa tunabebea hapo.
Muingile pale na Naivas.
nikupe mfano.
Kabisa.
Sisi ka general tumemzuia biashara yake. Tumezuia pale watu wingi. Population kubwa inatoka ni ferry. Maskini wingi tunaoonea sisi ni wa ferry. Mtu anapiga mguu kutoka chini mpaka juu. County government wataka waangalie kitu kama hicho. Watufungulie ile nafasi yetu ya zamani kule chini.
Kabisa.
Mwananchi akipanda ile mlima feri, kuna mama zetu akipanda juu wa hema, hawana pumzi
Okay.
Mwacha maliza alafu nitaongezea.
Okay.
Umeipata hiyo point lakini Salim?
Haya.
Nimeipata na ndo hata swali langu lilikuwa linakuja pale palijengwa mahususi kwa minajili ya magari.
ya matatu.
Bas.
Kwa nini hapatumiki?
Tuko hapa kuomba county government waturudishie ile stretch.
No, kwa nini hapatumiki kabla ya kuomba yeah.
No. Swala liko hapa bwana. Acha nifafanue vizuri kwa ndugu yangu Shakir. Tatizo ni kubwa. Kwa nini wamtoa bwana A wamleta bwana C pale? Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo?
Ambaye yes.
Sisi tunatolewa pale na ile terminus ni yetu. Ilipowekwa ile Mama Ngina Waterfront wakatoa ni kisababu ambapo si cha msingi.
Yeah. Yes.
Kama ingekuwako cha msingi, tuktuk wafanya nini pale na gari ndogo wafanya nini pale wabeba? Let us be honest.
Sababu mlio hao wanabeba tuktuk.
Wabeba ama wabebi? Jambo la kwanza. Kwa nini waruhusiwa wabeba na wao hawana terminus wala stage, wapakia juu juu kuiba, na pale waruhusiwi kuiba? Kama unataka kuleta picha nzuri ya sura ya Mama Ngina Waterfront, what are they doing there, tuk-tuks and the private vehicle?
Sasa sababu mliopewa nyinyi watu wa matatu msiende kwenye ile sehemu iliyotengenezwa.
Wamesema sasa sisi tuisifu mvua huku yatunyeshea. Nikisema hivi we are contradicting ourselves. Why I'm saying that way? Sasa hivi nimekuelezea.
Kwamba
Sisi tumetolewa pale kwa kiegezo ya kuwa tunaleta sura mbaya, picha mbaya, tunaleta jamming na watu wanaingia pale Mama Ngina Waterfront.
Mm.
oh.
Walitoa hicho kiegezo. Ndio ukasema we are contradicting ourselves.
Okay.
Hatutaki tuisifu mvua huku yatunyeshea. Let us come direct to the point. Terminus for both this side and the mainland side, iko terminus zetu tulipewa officially mpaka kesho.
Mlipewa na nani?
County government. Hii let me be open things up on our table.
Mm.
Stages, parking, terminals. It has nothing to do with the traffic police, neither National Transport and Safety Authority, I mean NTSA.
Mm.
It has all what to do.
This always for all the counties in their particular areas. In Mombasa, it's fall under Mombasa County Government.
Yes.
Parking stages and terminals, it has nothing to do with the NTSA, neither traffic police or National Police Service for that matter.
Okay.
Mm.
Sasa swala letu Shakira alivyofafanua, Sisi pale kwetu ni mahali pa halali. Kwa nini waletewa watu wafanye kazi ya haramu, wabeba juu juu alafu waondoka, na sisi tumletwa huku juu? Shakir ongeza, Shakir atakuongeza.
Okay.
Sisi tuliambiwa tuondoke kidogo kwa jengo ya Mama Ngina. Sisi tuliambiwa tuondoke kidogo kwa vile kwa jengo ya Mama Ngina.
Okay.
Tungeomba kaunti yetu ya Mombasa watu regeshe kule chini, kutakuwa na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu gari kibeba ndo inatoka.
Okay.
Sasa hapa hebu ujiulize wewe, to cause jam, a lot of jam, manake magari mingi yote na barabara yenyewe ukipima ni futi ngapi? Hii hapa.
Hapa hiki kistage cha hapa juu.
Chekwa petrol station hapo hiyo.
Yeah. Yeah, nakiona.
Ukiangalia.
Ile ya kutoka KPA Sports
Yeah, yes.
Yeah.
Club ya.
Yeah.
Wacha hii ya kuja hivi town.
Ndio hiyo, ndio hiyo pale kwenye junction corner.
Sasa ukiangalia to cause jam, to cause a lot of things. Sisi tuwaomba serikali ya kaunti waturegeshe kule chini.
Mshawahi kwenda mkawaambia sasa, madamu Mama Ngina Waterfront imemalizika, tunaomba fursa ya kuweza kurudi kwenye stendi yetu ya kubebea abiria?
Hatujapata jawabu mpaka sasa.
Mmeshaandika barua?
Let me be honest with you that I'm a member of that committee which you are referring to.
Yeah.
I'm a member of that committee.
You yourself?
Myself, Salim Barak.
Yes.
Yeah. Lakini paka kesho. Na paka kesho hiyo twasema, wanasema wanaangalia, watatekeleza, lakini ni kama waweza sema sikio halisikii dawa. Lakini nawajulisha members wangu ama wetu hapa Mombasa in particular and Coast as a region. We are fighting tooth and nail to ensure that we are going back to the terminus in a very good way na kisheria kupitia kwa wale wanahusika Mombasa County Government. Umenielewa? Let me be honest with you. Matatu guys are poor millionaires. Sijui kama mtakubaliana na mimi.
How?
Matatu people are poor millionaires.
Kwa nini?
Watu wakiona matatu wakiambiwa kwa siku wapata 3,000 wasema, hawa jamani wadosi, chukua 3,000. Hiyo kwa siku 10 30,000. Kwa mwezi na zile zao za jua washapitisha laki. Hiyo loan analipa. Matatu peoples, the owner and the operator. If I mean operators, I mean the driver and the conductor. Ni finali ya World Cup, nenda petrol station yoyote jioni uangalie matusi na kujibizana, wengine wanashikana mashati, we vipi utaniletaje 2,000 hii nini? Kazi ngumu, kila kitu iko juu.
Kazi ngumu.
Wewe ukija hii mambo ya overtaking na overlapping, hususan barabara kubwa, kuna nidhamu.
Yes. Nimeambiwa hakuna.
Unajua nidhamu ya overtaking barabara kubwa?
Sijui.
Ukitaka ku overtake, yule aliye mbele yako anafanya nini? Kuna mambo mawili.
Siwasha. Yes.
Akiasha right anakwambia usi overtake kule, gari mbele inakuja.
Laja, eh.
Kweli morongo?
Ukweli.
Na kama kuko shwari anatoa indicator left, bwana pita na kuruhusu.
Nenda zako.
Lakini ukitoka vile wewe unavyo ndo kingoro unasikia pa ule ataka mwenyewe. Ajali tunasema inakinga. Hakuna mtu atatoka nyumbani asubuhi akisema mimi naenda gongana. Na hujue kila biashara kuna mwandazimu wake.
Okay.
Sijui kama kubaliana, kila soko lina mwandazimu.
Na mwenda wazimu wake.
Ama urongo?
Na hata huku kwenye hili soko la madereva nalo wenda wazimu.
Si wote, vidole havikufanana. Chukua field yoyote, any kind of assessment, be it sports, be it nini, anything you mention it.
Entertainment, kila mtu.
Kuna watu kila mali, hata kwa upande wenu wa media.
Kila
Lazima kuna watu wengine mwandazimu mwandazimu.
Kuna wenda wazimu wetu.
Nikisema hivi useme ati mtu hana akili, ni watu washindane kuleta ushindani ambao usongi mbele.
Okay.
Earlier I told you be constructive but not destructive.
Okay.
Criticism inakubaliwa, mkosoe mtu kumrekebisha, si kumsoa mtu kumharibia jina na kumrudisha chini. Ndio hiyo tunaita destructive hiyo.
Okay. Sawa sawa. Shamsa, alafu tuende kwa Josh.
So swali yangu itakuwa ni kwa Quincy, since una deal directly na abiria.
Abiria.
There is this culture of very loud music kwa matatu. Na it's something that is destructive, to be honest. You're carrying all sorts of people, wazee, watoto, wanini. And at times you see that our passengers, they try and talk to these drivers and conductors. They're like, please reduce.
Unasema bana sisi musitu, the language that is used there, there is a lot of matusi. How is that something that is so normalized in this industry to a point that mimi kama abiria nimepanda matatu, I'm just trying to get from point A to point B, but before I get there niko na frustrations, nimejaribu kueleza maybe I have a headache or there's just something going on, unatukanwa, but since hauna gari you just persevere. Hiyo culture, hebu tell us through what's going on.
Mi nitasema hivi, mzee wangu amesema hiyo notion ya kudhania watu ni wabaya ama ni wajeuri, hiyo nataka kusema kwamba watu kama wewe ama wengine wanadhania watu wa matatu ni wajeuri. Kwa sababu gani?
Leo.
Wewe uko stage na gari imekuja, labda ni Halifa imekuja, umesikia ule mziki venye uko na ukaamua kuingia. 1 2 2,
We.
umenipata vizuri?
Two,
2, huyu mwenye anakwambia hivyo, sisi sote ni binadamu, sawa? Mi si malaika, labda niko na pressure zangu. Umesema wewe uko na stress za kazini, hapa ni ofisi yangu, ni kazini, labda nimepitikiwa kukujibu vibaya kwa sababu pia pressure iko, nimetoka kushikwa, labda bosi hivi na hivi, mama wa nyumba amenitumia kuna hivi na hivi, sawa?
Kwa hivyo
Mimi namuombea msamaha aliyokufanyia hivyo kwa niaba yake.
Kwa hivyo ndio kibinadamu.
Ameanza vizuri kwa kusema I made a choice of getting into a car that is very loud.
It's not very loud.
Mimi nazungumzia kama abiria ambao wanachukua matatu.
Naam.
Sasa are you talking about hiyo ni culture ambayo it can never be stopped to a point as a passenger I have to decide mi siingii matatu kwa sababu ina kelele, but there's the aspect of I'm trying to get to work on time. All I'm asking is usizime, punguza. Lakini whatever is usually followed after hiyo tu punguza ni maneno mazito. You said we si malaika, we totally understand that's your office.
Naam.
Let's try and limit your vulgar language.
Naam.
Unajua kokote, it doesn't matter on a stress kiasi gani, but in the matatu industry you guys are known for being very brutal and vulgar with your responses.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ukisema mtu wa matatu ulimwambia punguze sauti ankataa, ushaturipotia kwetu.
Hey, leo hapa ni kugumu.
Sasa
Okay.
Sisi kama sisi experience tutachukua action, na sidhani gari nyingi, hata ukienda ukiuliza sahii upande wa crime central, sisi wenyewe tulishika gari tukapeleka pale, uliambiwa kidogo kulikuwa na uhalifu wa simu ulipotea, na tukafanya utafiti tukapata ni conductor, tukamchukua tukampeleka sisi wenyewe station.
Okay. Yes.
Lakini sasa chairman ni abiria Shamsa
Yes.
Ndio ni abiria huo ndo aliripoti kwetu.
anaripoti vipi?
Ngoja.
Yes, the
Anaripoti vipi?
ama hajui kuhusu
procedure of reporting now.
Kwa any sacco ukisearch hata kwa Google kuna namba zetu.
Yes. Wow.
Any sacco.
But before we get to the number,
Kwa NTSA pia, ngoja nikwambie, hata kwa NTSA ukisearch utapata namba zetu.
sasa my question.
Nia police station yoyote ukiripoti, pia sisi tutatake action. Sisi tunataka tuwapatie better sir.
So kwa hivyo sisi ndo hatujui kanuni na jinsi mnavyofanya.
Yes, maybe tell us the process of, if you're disrupted in a matatu, what am I looking for?
Ngoja nikuelezee
Because mimi nimepanda matatu nyingi, honestly speaking, I have no idea which ones I experience, which one.
ngoja nikuelezee kitu kimoja. National Government NTSA.
Yes.
So walitoa karatasi zusha, ukiona dereva anaenda mbio, mlevi.
Ndio.
Or is this the stickers?
Kwa nini wambandika zile stika zile za zusha? Na wao ni serikali. Sisi bwana sote ni binadamu. Tuangalie namna gani ya kurekebishana. We not perfect.
Okay.
Kuna namba zetu tupigie uangalie kama tukichukua action kesho uje hapa.
Aya, sawa sawa. Kwa kiasi alafu turudi
Umeridhika?
Aya,
kwa
Umeridhika Shamsa? Mimi nitaka uridhike.
aya, ngoja nitamfafanulia vizuri.
Umeridhika? Haya.
kwa kiasi alafu turudi kwa huyu Queens manake
Haya, ngoja, okay. Wacha nifafanue kwa dada yetu Shamsa na nitamrekebisha kidogo tu hapa ncheleza ndugu yangu yule Shakir.
Aha.
Zusha, it has nothing to do with NTSA. Zusha mojawapo ni mimi.
Oh.
Matatu Owners Association tulianzisha tukiwa KICC nearly 12 or 15 years back. Matatu Association, as I told you earlier, we are 23 years old, 2 years older than ODM.
Mm-hmm. Yeah, it's okay.
Okay. Sasa is our age mate ODM, ni ndugu yetu.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa kitu nitachokosema, NTSA walikuwepo wakati huo, ulikuwa kwa Ole Kamwaro marehemu, Mungu amrehemu.
Mm. Mm-hmm. Amina.
Waziri wa transport alikuwa kwa jina lake nimetoka huyu, ushanielewa?
Mm. Mm.
Tulikuwa KICC,
Mm.
Sisi tulikuwa twalaumiwa ajali zote, spidi zote ni matatu. Tukakatikiwa, hata ukiona ile Zusha utaikuta MOA iko pale NTSA. Tulianzisha rasmi KICC countrywide. Hapa Mombasa na Coast tukabandika matatu zote nyuma kama mliona. Zusha. Ajali tukapunguza more than 75. Watu wakati huo walikuwa kitatoa watu wa matatu wandazimu. Ni vichwa ngumu. Nikija swala la ndugu yangu na dada yetu hapa, amesema loud music. Shakir will attest me on that. Saa hii tuko kwenye ile kamati. Shakir pia mwenyewe anajua masala ya loud music, big horns, it will be a thing of a past. You can be rest assured, have my word and take it to the bank.
When?
Immediately. Kwa sababu nini nasema hivyo? Ilikuwa kwa Chuda route. Tulifanya mkutano, Shakir anajua, inspectorate. Haikuja loud music, ilikuwa ni big horns. Residents wa Chuda wakaja juu. Matatu nyingi zikatolewa zile big horns. Kusema ukweli ni part of the law. Big horns, loud music haziruhusiwi. Kwa sababu tuambizane ukweli, kul haka walau kana murra.
Kweli.
Hapa kwetu mjini kuna wanyama, kuna ndovu, wampigia hona toke barabarani.
Hakuna.
Tuangalie ukweli. Hapa ni short distance. Ni kama vile kusema wafunga safety seat belt. Wapanda majengo, wateremka makupa. Utafunga saa ngapi? Utaitoa saa ngapi?
Lakini lazima ufunge.
Si lazima ufunge.
Ndio nakwambia ni sheria, lakini ukiangalia sheria kama ile ilikuwa inatakana vile long distance, lakini ikiwa ni law you have to apply it and you have to implement it.
You have to apply it. Okay. Asante sana Salim Mubarak Seki.
Kuna kitu kimoja nataka kuelezea hapa.
Okay.
Markiti hapa skuli na hospitali. Sijui kama mnajua magari yote yatakana yasiende even 50 katika within CBD minimum is 50 kph.
Okay.
Lakini ukienda skuli, hospitali, markiti utaona karibuni itawekwa 30 kph.
Oh.
Pia hata ukapita hapa pande ya sahi na Aga Khan ukapiga honi hiyo loud music yako, waweza shikwa ukashtakiwa kwa sababu area hizo hazitakikaniwi.
Hazitakikani hiyo. Okay, asante.
Okay, endelea.
Tupate tone la spoti. Tukirudi nitakuja kwako chairman, alafu utarespond iweke kwenye akili, alafu nije kwa Josh aulize swali. Na huyu twamtaka sana huyu Quincy Bilal dereva.
Natakikana mimi sana, natakikana sana.
Sawa, tupate tone la spoti.
Sana.
Chairman, ulikuwa una jambo unataka kuongezea. Ongezea alafu turudi kwa Josh hapa.
Sawa, asante sana. Nasema kwanza, sekta matatu safari au mwaka huu wametulia sana. Ukiangalia Star of the Sea, kuna time wanapimwa speed gun, watembea 30.
Yes.
Ukiangalia Kibarani kuna speed gun. Ukija mbele ya Mtwapa kuna speed gun. Sasa tukisema madereva wanakimbia mbio utakuwa ni uongo. Kwa sababu kuna, ukiangalia kutoka Pandia mpaka Fontanella ni kilomita ngapi?
Pandia mpaka
Hapa Pandia kwako.
Fontanella.
Kilomita ngapi?
Sasa hivi kimoja.
Rafiki mmoja.
Yeah.
Mtu atatembea na spidi ya ngapi?
Hapa hiki kipande hiki huwezi kimbia speed kubwa.
Sawa, tutoke hapo. Mimi ngoja tutoke mimi nawe hapo.
Sema 30 tu basi yaishe.
Fontanella mpaka udivert kwa nani no maneno ni spidi ya ngapi? Wafika 30.
Hiyo si 20.
Sasa tukitoka mpaka town sisi ufikishi 40.
Sasa kama mwasema hizi sheria
Kisha ngoja nikwambie, katika Kenya nzima kaunti gani haina parking?
ambayo haina parking. Yaani ni ya Mombasa.
Ya Mombasa. Sasa
Jibu Salim bana, jibu.
Hey, hey, hey.
kama twashindwa na
Aya, ni Mombasa ameisha. We.
Kaunti ya Mombasa ndio haina parking. Na kitu cha kusikitisha na kutukuudhi sisi kuhuzunisha ni kwamba paka ile tuliopewa kule chini feri tumepokonywa.
Sasa ikiwa na sifai kuuliza swali, ni Josh anafaa kuuliza, lakini naomba niliulize ili nitoke. Nasema ili nitoke. Ikiwa kweli na Josh na Shamsa mtakubaliana na mimi, Ikiwa kweli wanafuata hizi kanuni zote, kwa nini kuna desturi ya kutoa senti kwa maafisa wa trafiki?
Hiyo mimi naipinga.
Hiyo pia chama unapinga?
Napinga ukisema kutoa senti, hujafafanua kutoa senti vipi?
Kutoa senti barabarani asubuhi wanaokota pale.
Una uhakika?
Msikitini. Si vitu vya kweli.
Nakuuliza, una uhakika?
Hilo naweza lia pia.
Waweza kuthibitisha kuandika statement?
Unasema ni allegations.
Si ndo namwambia.
Umepatikana.
Jamani.
Leo unajitetea.
Mimi by the way sasa nita record video.
Si masala kurekodi video. Mimi nataka uandike statement officially. Kama kweli wewe umeona, umeshuhudia.
Mimi kweli nimeona hata mpaka kuna
Mimi hiyo napinga. Kwa sababu mimi napinga kwa sababu sako yangu hajawahi kutoa pesa. Niko na staff wangu kwa ground. Maspekta wangu wako kwa ground. Mimi sasa nakaa hapa.
Dereva, conductor wako hatoi.
Na hapa ona sahi, hapa sahi.
Yes.
Hivi tu ngoja kueleze, nishatumiwa message watatu wameenda kotini.
Wawaona wote. Sasa hivi.
Sasa hivi niko hapa tokea asubuhi. Kwa sababu gani? Hakuvaa uniform moja, mmoja ameshikwa na excess. Hatuwezi wa defend. Na hatuwezi nini
Na wakawajibike.
hiyo ni hiyo kwetu kabla hujaingia kwa sako yetu kuna sheria una sign. Laws zetu una sign.
Okay. Aya, Josh hapo kwa kwamba wanapeana pesa nimeambiwa hiyo haiko. Aya, twende Josh.
Ningependa kuwakumbusha sisi ni maabiria tu.
Na mimi nataka kufahamu sisi ndo matajiri yenu.
Nyinyi ndo mnatuchua. Sasa inakuwaje? Nimekuwa kwa hii situation mara kadhaa. Mi mkazi wa Chuda. Kwa hivyo nachukulianga matatu either pale Chuda mwisho, ama kama ni matatu ya Docs yapitia pale Tum itanichukua pale kwa Arif, ama saa zingine naweza chukua tuktuk nichukue pale Buxton, nichukue matatu za Bamburi kwenda Tao, ama nichukue matatu pale Sabasaba, pale popote. Nimeingia kwa matatu kadhaa, niko na haraka ya kuja kazini. Tuseme nachelewa kuja hewani ama nachelewa kuja kuproduce. Tunaingia matatu vizuri vizuri, tunaenda, tunafika either 7 ama tunafika ile roundabout ya pale Absa. Alafu tunasimamishwa. Alafu tena karao anapiga round, anapiga lap, anazunguka gari. Alafu tena mi napenda kukaa pale pale penye Shamsa anakaa pale, passenger princess. So atazunguka, angalie gari, aipige round, alafu tena aseme, aniambie shuka, enda kaa nyuma, akae hapo. Na hapo pali tutasimamishiwa, hapo ndo pali sasa maabiria watasema sisi wote tunashuka, alafu tena gari itaenda moja kwa moja mpaka Central. Na it happens quite a number of times. And sababu labda inaweza kuwa a vehicle is unroadworthy kwa macho ya huyo ambaye ameshika. Kwa hivyo si kwa macho ya dereva. Unacheki? Dereva anaweza toka na gari asubuhi aanzishe route akijua labda kuna uwezekano wa hii gari kushikwa. Na hii gari ikisimamishwa, mimi kama abiria nikiambiwa haya, toka hii gari inaenda station, ama niambiwe nishuke, inamaanisha shughuli zangu zimesimamishwa. My convenience as a passenger imeshurutishwa. Na on top of that, fare yenye labda nilikuwa nimebambanya kulipa hiyo labda 50 ama 30, hiyo imeenda hivyo tayari na nyiwa tu. Kwanza conductor hataki kusikia story ya abiria ikipita hapo.
Hiyo ilikuwa lini? Hiyo ilikuwa lini uliteremshwa? Nataka kujua ilikuwa lini?
This was like 2 weeks ago.
2 weeks ago.
Yeah, but it has happened a couple of times.
No, let me be honest, tumekubaliana. Hata kama gari na makosa, peleka abiria mpaka anapotakikana, peleka hiyo gari stesheni, usiteremshe abiria. Abiria nyinyi ndio matajiri wetu. Bila nyinyi matatu, tuktuk, nini hazitembei. Let us be honest.
Yeah.
Alafu wewe ukisema hiyo habari ya corruption, bribing. Bribing is for
Both.
to always give and taker, wote they are corrupt people.
Yes.
Yes.
Giver and taker. Ushanielewa?
But ngambe ni kitu cha kawaida si?
Ndio nakwambia kitu cha kawaida.
Kwani hapa tuko Ulaya Marabuni? Si tuko Kenya?
Tuko Kenya.
Si tunajua.
Sheikh Salim,
Yes.
tuelewe. Nafikiri kama 2 weeks tulikaa kwenye meeting.
Yes.
Tukazungumza, tukaomba askari wakishika gari wafikishe mtu mahali gari inaenda, kisha ndo gari wachukue wapeleke wapi? Station. Or another way, wapewe ticket, attend court the following
Day.
The following day.
The following day. Hiyo. Na kitu kingine kusema askari anamezunguka gari, ana haki ya kuzunguka gari kwa sababu labda taa haiwaki au amepata TLB imeisha au inspection imeisha.
Yes.
Na inspection ikiisha, unajua zile notifications zinatumwa kutoka NTSA zinakuja kuchelewa. Tayari kitu kishaisha, wapata message. Sasa tuko na lot of challenge kidogo, lakini tumekaa na director wa NTSA last month, tukamwelezea zile shida tuko nazo, na ashaanza, tushaona improvement, tushaziona mambo yamebadilika mingi, na hata transfer shaona kuna baadhi ya watu pia wamepigwa transfer wala kuwa hawajibiki. Tunashukuru kwa hilo.
Okay, naomba tumsikize huyu.
Morning Breakfast Club. Charles hapa, matatu user from Bamburi Kisauni. I want to understand if the matatus are compliant and all the things check out, why is it that when NTSA does an operation, they hide their matatus?
Jambo la kawaida sana barabarani.
Hapo kusema matatu Ngoja.
Na nauli hupanda.
Na sikiza, sisi kama nilikutangulia kukwambia, sisi wakati wa NTSA ikiwa kuna crackdown hatufichi gari zetu. Kama sisi Expedia tunajua gari zetu ziko na vibali.
Gari zenu ni ngapi?
Ngoja. Gari zetu 900
Za Expedia?
Za Expedia.
Gari 900 alafu NTSA wakiwa na msako gari zote za almost zote zapotea.
Ngoja comply, ngoja kwambie, tume comply 75%. 25% ziko gereji au ziko chini.
Okay. So zilizoko barabarani ni ngapi?
Na mimi ukiangalia, twende kwa wale waliopelekwa kotini. Sitaki kuzungumza kwa mdomo, niko na risiti za watu. Chukulia simu yangu hapo nje. Nikuoneshe risiti waliopelekwa kotini wangu ni wangapi.
Okay.
Ni wingi.
Lakini swali la Charles ni
Zangu hazifichwi.
Hazifichwi? Okay. Aya.
Wajua Bwana Shakir, tumpongeza, is a percentage yake is very very high. Forget about in Mombasa, countrywide in Kenya. Is a compliance person, is a sacco Expedia. But ziko sacco zingine ambazo hazicomply, wanaficha magari kwa sababu wanajua pengine huyo dereva ni dereva squad. Wewe hujazungumza dereva squad hapa. Ushanielewa? Na hiyo ndio inaharibu.
Hiyo hapo ulikuwa tunakuja hapo.
Ushanielewa? Hiyo kuna watu ikiwa wako compliance ama pengine tairi yake ni kubwa kule nyuma, mbele na kunywa maji, ataficha. Anajua yeye pengine hiyo gari iko tinted all over, anaficha. Kuna sheria ambazo ziko waziwazi, anaogopea nikienda kule sababu haikosekaniwi. Alafu namba 2, mimi nilikuwa nataka kuzungumza kuiambia national government, hususan Ministry of Transport and Infrastructure. Tafadhalini hizi karata za every after 5 years kila minister akiingia yuaja na sheria yake aike new speed governor ni kutumaliza. Kwa nini wewe unasema hii haitakuwa tempted? Alafu baadaye within a short period 2 to 3 years wanasema hizi governor, speed governor zinakuwa tempted. Hii ni biashara upande wa national government ama si biashara? Kwa nini kila wakati waziri akiingia anakuja na speed governor yake? Kwa nini speed governor ama ikiwa wanataka namna hiyo wafanye kirahisi. Gari zinatoka Dubai, Japani, wapi? Kwa nini zifungwe kule kule? Hakuna hiyo biashara, tuifunge tu hiyo iwe pale imekamilika, haiwezi kuwa tempted. Urongo, itakuwa tempted, hii ni biashara.
Okay.
Kila after 5 years why are we
Mfano, mzee Salim, tuchukue mfano Tanzania, government of Tanzania.
Yes.
Wao wenyewe ndio wanakufungia governor na wao wenyewe wanaimonitor.
Hapa Hapa inafungwa, haifungwi na Government of Kenya.
Hapa Hayafungwa na watu wamepewa tenda ya kufunga. Sasa utapata the provider of governor kuweka bundles kwa zile governor hawaweki. Lakini kama sisi Experian tunafuatilia, tuko na screen ndani ya ofisi yetu tatu, tunazifuatilia each hii hakuna unawapigia immediate.
Haya, nije kwa Quincy. Quincy, God damn it.
God damn it. Kabisa.
Madereva. Hii najua watataka kujibu, lakini sitaki wajibu kabisa. Nataka wewe, maana wewe umesema kwa miaka mingapi? 10 na
Miaka 10 both dereva na conductor.
conductor. Kwa nini magari yamechunduka huko nyuma?
Kuchunduka kiaje?
Limeenda juu hivi, kichwa watu wakiingia nini?
So kichwa watu kuingia kiaje?
Hiyo ni kanuni. Una ukikaa huku nyuma, gari limeinuliwa
Tairi.
Ku backbench
huku backbench huku unakaa hivi shingo unajikunja. Hiyo nayo ni
Mimi gari yangu nitakuchukua hata sasa hii twende, ukaingia nyuma kabisa ukae.
ni comfortable.
Sawa? Ile gari mimi naendesha sasa hii yaitwa Stormy.
Sawa, gari yako sawa. Stormy is ama hujaona hayo magari?
Naam. Kuyaona hayo magari unayosema, mimi nikiingia kazi naingia kwa gari yangu.
We
Nafanya kazi kwa gari yangu. Na mimi naomba hata siku ya NTSA, sawa? Ukisikia NTSA iko crackdown, nipigie simu nikiwa niko kazi, njoo. Sawa, tuzunguke na wewe.
Utanibeba.
Na ulipe ili mtoto wangu ale.
Josh.
Mtoto wangu yuko hapa yaniangalia.
Na tushaifanya hiyo shughuli naye.
Ni sawa, nishaona hata video, nishaona hata video.
Sawa? Kabisa.
Okay, tukiachana na hilo.
Naam.
Wale yaani unajua nikikuuliza maswali hapa utaniambia mimi gari langu hapana, hiyo sifanyi mimi.
Naam.
Lakini kuna mambo mengi tu ambayo kwamba yako na madereva ambao wanafanya. Ni kama sasa hivi ni sijui ni culture ya madereva ama sijui ndivyo ilivyo kwa madereva ambao wanafanya kazi kwa matatu, au tuseme ni kitu ambacho kwamba tushakikubali, wacha kifanyike. Hii story ya squad.
Skodi. Kiaje yani?
Jamani.
Salim, napenda ukiuliza swali ulize kabisa. Vizuri, statement nzima skodi, naam.
Squad matatu, mimi ndio mwenyewe.
Naam.
Gari nimekupa wewe. Lakini gari nitakuja kuliona na Josh. Ama hiyo ndo maita nini? Ama mwingine amepiga robo,
Oh, wanapiga na big sha.
Naam, naam.
wamepiga robo, sijui robo siku, sijui full siku.
Half day, quarter, eh.
Yes, umeona, kumbe wazijua.
Yes.
Half day, quarter, hizo vitu.
Naam.
Hiyo ni sheria ama ni mapenzi yenu wenyewe?
Mi naweza sema vipi, wewe sasa wafanya kazi hapa, hii ni session yako.
Yes.
Sio?
Yeah.
Ikiwa the owner of this station amesema wewe afaa ukue hii session, hauna idhini ya kuita mtu mwingine akuja kwa session yako. Kweli urongo?
Ni kweli.
The same with matatus. Ikiwa hii ni gari yangu inaitwa Goddammit, nimeipeana kwa Salim na Josh, nataka kuona hao wawili wakiwa kazi, na wengine sahii ni mtu mmoja peke yake, ni Salim peke yake usubuhi mpaka usiku.
Yes. Yes.
Nikiona mtu mwingine namtoa, namweka Shaif kazi. Hiyo iko. Sasa ubinadamu waja pale kwa kuwa bana, bosi wangu bana, mimi nina watu wanaonitegemea, wanaotarajia. Sawa? Ubinadamu wangu waja wapi? Ukinyima kazi nasaidiwa na wale rafiki zangu. So wao wakiwa hawana kazi, why mimi nisiwapatie kama ka trip ama wageuze waende Bamburi na warudi hiyo stage imewapatia, wapate 100, wapate 50 ya kitu nyumbani.
Hiyo stage. Kwenye kanuni inafaa kufanyika hivyo. Okay.
Hiyo ni illegal. Hiyo sisi twaikataa.
Ni illegal. Nyinyi.
Kama
Ni sheria.
Mimi kama mimi sheria kama michama, mimi naikataa hiyo kitu.
chairman.
Sisi tuna madereva wetu wako hapo reserve. Gari mfano kama inaleta breakdown au dereva mfano ajisikii vizuri aumwa, kuna reliever anachukua wetu sisi Yuko na vibali vyetu. Sijui mpaka hapo tushafahamikiana.
Okay.
Hatuwezi peana gari kiholela sisi. Mimi nilitangulia kukuambia tuko na maspekta. Tuko na spekta Bamburi, Barsheba, Kisauni, Lights, Pakistani, Marikiti.
Okay.
Sawa?
Na
Unakuja feri, tuko nao. Wana monitor hizo gari. Kwa sababu gari moja ikifanya visanga, tunakuwa banned the whole sacco, The whole sacco.
Oh, the whole sacco. Okay.
Sisi kama Xperia twajivunia tuko na nidhamu. Sasa hivi wewe gari kikukosea ninakupa 100%. Niambia gari namba fulani. Huyo dereva nitakuletea.
Mimi nikitukanwa vibaya mpaka nijihisi vibaya, nikipiga ripoti dereva aniletee.
Boss, tunaenda na wewe mpaka polisi na wewe dereva.
Provided you experience.
Mimi ninakupa mfano sahihi. Risiti tuko nazo 16 za kotini.
Nimeziona.
Umeziona? Unaona faini zimepigwa ngapi?
Nimeona ya 50K.
50, 58, 17, 28 ziko. Kwa nini tuna allowed madereva wetu waende kotini kuwafundisha lesson? Hata kama tutawalipia nusu.
Oh, lakini amewajibika.
Amewajibika kotini, ameona makosa yake ni nini.
Okay, muda hatunao tena. Sasa kwa kila mmoja nampa sekunde 30 atoe kauli yake ya mwisho.
Lakini maswali yako ya uchokozi.
Haya.
Sawa sawa. Mimi kama mimi nilivyotangulia kusema kwamba mimi ni dereva na pia nimejaliwa kuwa na usanii, sio?
Yes.
Mimi katika maisha yangu ya matatu culture niliwahi kupeleka mtu kwa kwenda kuoa ama kuposa ama kubisha hodi kwa mwanamke.
Yes.
Na the way we were treated ama the way he was treated, sijaipenda mpaka kesho. Kwa nini watu wazazi wanadhana ya kuwa bana, mtu wa matatu ana pesa ama mtu wa matatu sio hali inayofaa.
Yeah, hali yake mchwara.
Sasa mimi na timu yangu tukaja na issue na shughuli tukaifanya kama event ikuwe kwamba ya kurecognize watu wa matatu na kuwapenda, manake hawapendwi na hawaonekani na hawasikiki.
Yes. Okay. Si wewe wasikika ndugu yangu?
So naam, huyu hapa Shamsa, wanisikia vizuri Shamsa?
Wewe pia si wasikika? Sio kusikia.
Wanisikia kabisa?
Wewe kusikia.
Waniona?
Sasa.
Nafurahi kwanzia leo nimeanza kusikika na kuonekana.
Bas, sasa sio wasikika.
So in order to make that more visible, tukakuja na event inaitwa Mombasa Matatu Awards, where we are awarding the staffs wa matatu, different categories, best driver, best conductor, best matatu.
Yes. Oh yeah.
Yes.
And last year with the network I had ama I have, wakanisaidia kufanikisha hiyo shughuli na ilikuwa sambamba.
Yes.
Na naomba kualika nyote, those who want to partner with us ama those who want to sponsor us this year.
Hii nyingi. Yeah. Yes.
Pia we have another on 9th August.
Yafanyika lini? Okay.
Yes, 9th August iko nyingine, na naomba mkuje mutusaidie kuonekana na kusikika sisi watu wa matatu.
Oh, 9th August. Okay.
Kabisa kabisa.
Bas, sawa.
Shukran sana, that's all.
Sawa.
Government inanitambua kama Quincy Bilal, lakini umati inaamua mimi ni king.
God damn it.
God damn it.
Aya, okay.
Watamaliza? Okay.
Aya. Kauli kwa kifupi sasa.
Kiufupi ni kuwa sheria amefafanua, lakini let me be nifafanue zaidi.
Yeah.
Kitu squad driver haitakikani kulingana na sheria. Sheria shift ni mbili, 8 hours.
Oh, 8 hours.
8 hours as per Michuki rules tokea ianzishwe. Mtu anaweza ingia kwa mfano kuanzia asubuhi, ikifika saa 7 wanakwenda petrol station, anajaza, anamwachia zile pesa za mwenzake na yule mwingine anaingia mpaka jioni.
Adondoke. Anamwachia mwenzi. Okay.
Yeah, hiyo ndio sheria.
Alright. Ndio sheria.
Na magari ile ya kunywa maji yako.
Oh.
Yaani tairi iko juu, tairi kubwa iko chini, alafu mbele iko hiyo kulingana na sheria pia hairuhusiwi.
Yeah. Chuma kiko hivi. Hairuhusiwi.
Kulingana na sheria hairuhusiwi.
Okay.
Lakini langu mimi ni kuwatakia watu wote hapa Mombasa tuwe na usikizano, maelewano, manake dereva aweza kuwa ni ndugu yako, aweza kuwa ni mwanayo, mzee wako. Akikosea pia waweza mwelezea kwa njia nzuri, atasikia ukimwelezea kwa lugha nzuri. Lakini saa ingine abiria wengine atapanda matatu, yuatoka town yuenda Kisauni, atoa 1000.
Sasa hata wewe ukiwa unataka kwenda pale, tafadhali kavunje change.
Oh, uje na
Aweza kwa sasa wewe ni kama sasa wachokoza watu na pengine ameingia hiyo ni trip yake, atatoa wapi hizo change? Na akitoa hiyo mfano hiyo change iliyoko, wale wengine wakiingia watatoa wapi change? Lazima tufikiriane pande zote mbili na ubinadamu.
Tuwe na ungwana na kibinadamu. Okay.
Asante.
Sawa, chairman.
Nashukuru.
Yes.
Sisi watu wa matatu tumeanzisha hii matatu ward na tunamsupport Bilal.
Yes. Okay. All right.
Kwa jina jingine tunamuita Goddammit kwa sababu tume create kitu na tunamsupport ki financial kwamba hawa watoto wetu wasibakie jobless, na tunajaribu kuwainua na tunajaribu build mind za watu kwamba hawa pia ndugu zetu wafaa kuwa supported, wako na familia.
Okay.
Nashukuru kwa hilo.
Mm-hmm.
Naomba pia support yenu, tu support Bwana Salim, usisukume sana kwa ukuta.
Yes. Sawa.
Nashukuru.
Kwa mapenzi ya Mungu. Tunaachia hapo.